Wanafunzi wa Kiafrika ni miongoni mwa maelfu ya watu wanaojaribu kukimbia Ukraine na kuingia Poland, Romania na nchi nyingine jirani. Augustine Akoi Kolie ni mzaliwa wa Liberia. Amekuwa akisomea udaktari katika mji wa Ternopil, kusini magharibi mwa Ukraine. Aliondoka nyumbani Jumamosi kwa kile kilichobadilika kuwa safari ya saa 6 kwa gari ndogo na kisha kutembea kwa miguu kuelekea mpaka wa kusini na Romania. Katika kivuko cha mpaka alisimama kwenye mstari usiku kucha katika hali ya hewa iliyo na baridi kali kabla ya kuruhusiwa kuingia Suceava, Romania. Mamlaka ya Ukraine imetoa kipaumbele kwa wanawake na watoto wa Ukraine kuliko wageni wanaojaribu kuondoka nchini humo kama ambavyo Kolie alivyoshuhudia.
While you are in the queue,
Hata ukiwa kwenye foleni kama ni raia wa Ukraine njoo, inakubidi usogee pembeni na kuacha njia kwa raia wa Ukraine kusonga mbele. Ni kipindi cha majira ya baridi kali Ukraine, ilikuwa siku yenye baridi kali. Mikono yangu, miguu na kila kitu vilikufa ganzi kwa sababu ya baridi. Wanafunzi wengine walizimia kwa sababu ya kupigwa na baridi kali. Kulikuwa sehemu ya kukaa, hakuna chakula, inabidi ufanye kila kitu mwenyewe.
Kulikuwa na hata vitendo vya uchokozi vilivyonaswa kwenye video na rafiki wa Kolie wakati walipokuwa wakisubiri kuvuka mpaka. Kipande cha video kinaonyesha wanaume kadhaa waliovalia sare kwenye upande wa mpaka wa Ukraine wakiwasukuma watu ambao Kolie aliwaita wanafunzi wa kigeni wakiwa wameketi chini na kutoonekana vizuri nyuma ya gari lililoegeshwa. Haijulikani ikiwa hawa ni walinzi wa mpaka wa Ukraine wanaosukuma watu. #AfricansInUkraine imekuwa ikivuma kwenye Twitter kukiwa na machapisho ya klipu za video na maandishi yanayodai kuteswa vibaya kwa Waafrika wanaojaribu kuondoka Ukraine. Chizoba Okor, mkazi wa New York na mzaliwa wa Nigeria, amekuwa akishirikiana baadhi ya video hizi kwenye blogu yake Africans in Diaspora.
Since the invasion, they've been trying to get
Tangu uvamizi huo wamekuwa wakijaribu kutoka eneo la vita kwenda maeneo salama au nchi nyingine kama Romania, Poland na kadhalika.
safe zone other but it has been
Lakini imekuwa vigumu kwao kufanya hivyo kwa sababu labda hawaruhusiwi kwenye mabasi au treni, au wanapopanda mabasi au treni wanatolewa nje.
Maafisa wa Ulaya wanasema kila mtu anatendewa sawa mara tu wanapovuka mpaka kutoka Ukraine. Balozi wa Poland nchini Nigeria, Joanna Tarnawska, aliviambia vyombo vya habari vya ndani kwamba kila mtu anatendewa haki mpakani na kuongeza kwamba baadhi ya raia wa Nigeria wamevuka mpaka kuingia Poland. Lakini mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Africa alitoa taarifa Jumatatu akisema kwamba wanasikitishwa na ripoti kwamba raia wa Kiafrika nchini Ukraine hawaruhusiwi kuvuka mpaka kwenda sehemu salama. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Marekani aliambia VOA kwamba kitendo chochote cha ubaguzi wa rangi hakifumbiwi macho, na Tume ya Ulaya pia iliambia VOA kuwa hivi karibuni itapendekeza kuanzisha maelekezo ya ulinzi wa muda kuwasaidia watu wanaokimbia Ukraine. Kolie, mwanafunzi raia kutoka Liberia, alisema mara tu alipovuka mpaka kuingia Romania kila kitu kilienda shwari.
at free food, like everything at that point was free.
Kulikuwa na chakula cha bure, kila kitu kwa wakati huo kilikuwa bure. Unaweza kuchukua chochote unachotaka, unaweza kula chochote unachotaka. Walikuwa hata na mablanketi kwa sababu ya baridi kama hii.
Like this one.
Kolie alisema wasafiri waliowasili waliambiwa watapata msaada wa chakula na malazi kwa siku 30. Kisha alikuwa na ombi hili kwa jumuiya ya kimataifa.
These are difficult times for foreign students around Ukraine.
Huu ni wakati mgumu kwa wanafunzi wa kigeni walioko Ukraine. Kwa hivyo ninatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kwa njia zozote ambazo wanaweza kuwasaidia wanafunzi wa kigeni wanaokwenda katika nchi nyingine za Ulaya kutafuta hifadhi. Wanapaswa kujaribu kadri wawezavyo kwa njia yao wenyewe kuwasaidia.
Zaidi ya watu 660,000 wamekimbia Ukraine tangu uvamizi wa Russia ulipoanza Alhamisi iliyopita ya Februari 25 kulingana na UNHCR. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.